Ya usiku za usoni inaonyesha kwamba tutakuwa na zaidi ya watu milioni 10 ndani ya miaka 5 ijayo wanaohitaji simu. Sasa katika hizo basi bora ziwe simu janja, kwa sababu ndio matamanio ya nchi, lakini ndio kiwezeshi kikubwa katika kufikia ndoto ya uchumi wa kidijitali katika nchi yetu. Na sehemu nyingine ni katika ukiangalia namna kuuza bidhaa nje ya Tanzania, tunaita export business. Kwa maana kwamba watu wengi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kama za utalii, kuuza maparachichi nje za nchi, maua na mambo kama hayo. Haya yote yanahitaji njia za kidijitali kuweza kuendesha hayo masoko.
Serikali inatambua kwamba kuna hiyo changamoto. Wizarani pale tunatambua kwamba eneo kubwa limekuwa linapata mtandao, lakini asilimia ya watu wanaotumia ule mtandao haifikii lile asilimia ambayo watu wamepata ule mtandao. Kwa hiyo hilo swala lipo ndani ya wizara, tunalifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka Vodacom Tanzania, Roslyn Moria, amesema wanashirikiana na serikali kuhakikisha asilimia 6 ya Watanzania ambao hawajafikiwa na huduma ya mawasiliano wanafikiwa, hususani maeneo ya vijijini.
Kazi yetu ni kuwapelekea haya mawasiliano, hii mifumo ya mawasiliano Watanzania wengine ambao wako pembezoni. Wakishapata basi wanaweza wakafanya shughuli zao za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuna platforms ambazo zipo sasa. Ukishakuwa umefikiwa na yale mawasiliano, unaweza ukapiga simu, unaweza ukaingia kwenye mfumo wa data.